Unazungumzia jana, ila Azizi Andambwile ambaye ni mfungaji wa goli kapata nafasi ya kwanza, ambapo yeye amecheza na kuna Azizi
Mudathiri.
Duke Abuya.
Andambwile, Duke Abuya of course.
Azizi anacheza na Duke Abuya.
Kwa hiyo badala ya Mudathir Yahya kwa mechi ambayo iliyopita. Nini tathmini? Msajili, naanza na wewe, ulichokiona kwa kipindi cha kwanza kiufundi, Yanga wapi waliweza kuwini na nini ambacho ulikiona kama ni madhaifu ambayo mwalimu kwa kipindi hiki cha pili anawezekana ameyafanyia kazi?
Yes, bado wana shida ambayo ilionekana michezo miwili iliyopita ambayo tuliiona.
Tukitoa upi, maana alicheza mechi tatu, kuna ya Rwanda
Achana na Rwanda, yani kuanzia ule wa Bandari
kwenye tamasha.
mpaka kwenye tamasha, ndo tamasha yenyewe hilo Bandari na hii mechi ya dabi. Kitu kikubwa ambacho kimekuwa kimetaja sana ni jinsi gani ambavyo timu hivi sasa inashindwa kuwa au haionyeshi patterns za kiuchezaji kiasi, yani kwamba hii timu sasa inacheza hivi. Mara nyingi mashambulizi yao, kama kuna mtu alikuwa discuss pale, wamekuwa wakilazimisha kutumia mipira ya juu. Tena mpira ya juu mengi wanaipiga, unakuta wanapiga mpira ya juu, lakini wakati wanaipiga kulikuwa kuna watu wachache sana kwenye eneo la mwisho. Kwa bado timu ina struggle na gani ambavyo kumove kutoka kwenye eneo moja kutoka kwenye eneo lingine.
Kuna lingine.
Na sasa wanafanya build up, kitu ambacho kwa Yanga kwa msimu uliopita ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Inakuwa na Yanga ina progress kutoka eneo moja kwenda lingine, piga pasi fupi fupi, mpira kwa anatembea kirahisi. Na hii inatokana na kushindwa control match kwenye eneo la kiungo. Bado kuna hiyo shida. Unajua msimu uliopita kwa sana faida uwepo wa Khalid Aucho. Moja ya sifa kubwa ya Khalid Aucho ilikuwa ni uwezo wa kupiga pasi fupi fupi za kwenda mbele. Sometimes hata pasi ndefu pia alikuwa anapiga. Zile pasi zilikuwa zinasaidia timu kumove, kusogea mbele. Kitu ambacho mpaka leo hii kwenye hizi mechi mbili, mechi ya Bandari na mechi ya leo, kumeonekana kuna hiyo shida. Lakini shida nyingine kubwa ambayo nimeiona kwa siku ya leo ni shida ya eneo la mwisho.
Na mwisho kwenye safu ya washambuliaji,
Sababu ya washambuliaji. Mara kadhaa ambazo amekuwa ukifika, siku tulivu umekuwa ni mdogo sana. Prince Dube mpaka muda huu nilipita kwenye group moja hapo nikawa naona comment ya mdau
kwenye vijiwe vyetu vya kahawa,
anasema Dube kuna muda anakuwa kama kibu hivi. Maana yake ni kwamba end
nguvu nyingi kuliko akili ama end product finishing.
product imekuwa kidogo ina shida. Kuna maeneo yanaweza kumsifia goalkeeper, lakini kuna maeneo alikuwa anatakiwa kufanya kilicho bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana labda ndo yale ambayo alimkuta msimu uliopita kipindi unaanza ndo ambayo anajitokea hivi sasa. Lakini eneo hilo ambalo kidogo limeweza kuwakwamisha. Kwa kuna vitu vile ambavyo mwalimu anatakiwa kuweza kuvirekebisha kwenye mpaka muda huu nilivyoona. Cha kwanza, namna gani ambavyo timu ina move kutoka eneo moja na lingine. Patterns za kichezo zionekane kwamba hii timu inacheza hivi. Young Africans wana standard yao ya kiuchezaji. Tena mimi nizungumzia hapa, inawezekana hii timu ikawa inashinda goli moja, goli mbili, goli tatu, whatever. Lakini kama standard ya kiuchezaji ambao waliseti misimu kadhaa iliyopita hawatoifikia, bado itakuwa kazi ya mwalimu haionekani, itaishia tu kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu boli imefunga pia ni uwezo wa Aziz Andambwile pekee kushutu kutoka mbali.
Of course.
Kwa hiyo hili ni swali lingine ambalo anatakiwa Romain Folz alifanyie kazi mapema. Na eneo la mwisho kwenye issue ya kufunga mabao, wakati mwingine kukosa nafasi kwa Dube sio issue tena ya Romain Folz, ni issue ya Dube binafsi anafanya nini.
Mchezaji kama mchezaji.
Lakini sasa wewe isaidie tu timu iweze kucheza, timu ina move, pata za kichezaji zionekane, timu itengeze nafasi, then huyu anayekosa nafasi inakuwa ni issue yake, sio issue ya kocha tena.
Okay, wakati kabla tujaendelea kwenye hiyo na maoni ya Nsajigwa tuyaheshimu kutokana na kile ambacho kilichoonekana kwa dakika zile 45 za kipindi cha kwanza. So of course so far kuna maboresho ambayo angetamani either kwa mchezaji au kocha afanyike. Bwana, tufahamu pia wakati timu zetu shiriki zote kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau pia kombe la shirikisho. Haya yote ikiendelea, tupate kwanza salamu kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali bwana. Lakini pia ndo katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Yep.
Mheshimiwa
Gerson Msigwa.
bwana, hizi timu zetu shiriki bwana. Kuna ofa bwana. Ofa yenyewe bwana. Tumsikilize mheshimiwa.
Sawa.
Timu zetu za Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 zinaanza safari ya kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Katika michezo hii, shindeni Azam, Yanga, Singida, Simba, shindeni katika mechi hizi ili muweze kuiwakilisha vyema Tanzania na tuitangaze nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania.
Msemaji mkuu wa serikali lakini pia ndo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa akizungumzia issue nzima ya goli la mama masapoti kwa ujumla ya serikali kwa timu zetu hizi ambazo ni shiriki kuna michuano ya CAF. Sasa Wakanda, Hili jambo bwana lina support timu kuhakikisha kwamba zinapambana uwanjani. Mfano hapa Yanga naona ameingia kijana mmoja anaitwa Edmund John. Edmund John bwana amejaribu kwa attempt ile ilikuwa ni on target. So far goalkeeper niliona mdau unasema kwamba goalkeeper yuko fit sana. Umeona tukio hili?
Yeah.
Yeah, sasa sijui kuchagua engo imekuwaje.
Lakini imekuwa blocked na defender pale, so
Kiasi gani ina support hili?
ile alikuwa active sana goalkeeper.
Yes, msaada wa hili jambo. Tukishazungumzia issue nzima ya goli la mama, maana tunazungumzia engo ya support ya moja kwa moja.
Biashara.
Ni uwezo wako wewe wa kufunga sasa.
Funga uwezavyo.
Hatua huku ya awali kabisa umeshaambiwa.
Yeah.
Na si mlikuwa mnaona kama wepesi. Wao ukifunga 10 huku mwanangu una account tu pale.
Milioni 50 hapo. Kifunga 10 na milioni 50.
Upewe nini ndugu yangu?
Wewe tu na watu wenyewe ndio wake na Wilete. Watu goli 5, goli 6.
Upewe nini? Lakini tumeona pia hii support toka msimu uliopita.
Na ilianzia tu hizi za awali.
Ya hizi awali kwa
Na watu yeah, na walioanzia tu za awali tulikuwa ni timu tatu. Yanga, Coastal, Azam pamoja na Azam na ambao cheza tu ya awali. Azam yeye alipata milioni 5 tu.
Milioni 5 tu.
Alifunga goli moja ya APR.
Akametolewa.
Baada ya kule akapewa chuma mbili, shughuli yake imeisha. Coastal ndio kulamba kitu. Kwa sababu kumbuka alifungwa chuma tatu kule.
Yeah, of course, yeah.
Hapa ikawa nyau ile. Shughuli yake imeishia hapo. Yanga yeye alianza na Vitaro.
Of course.
Aligawa dozi za kutosha hapo. Wakaja CBE pia akagawa dozi za kutosha. Kwa Yanga alikusanya kusanya. Of course ni hamasa nzuri ambayo imeonekana ina mchango mzuri na mkubwa.
Of course. Kwa hii hatua ya awali tunaanza na hiyo milioni 5.
Yeah.
Goli la ushindi itakafungwa. Lakini katika hatua ya robo finali of course thamani yake itakuwa ni milioni 10 sasa. Katika hatua ya nusu finali pia thamani itaongezeka zaidi.
Hadi milioni 20.
Na endapo timu bwana zitashinda kupitia mikwaju ya penalti, ushindi huo utahesabiwa kama goli moja pekee. Kwa hiyo maana yake ni milioni 5.
5.
Mheshimiwa Rais manake hapa kaupiga wa kutosha. Si ndivyo?
Bila shaka.
Okay, tusubiri sasa tuone reaction ya timu itakapokuwa. Wakanda, ni rudi kwako. Nsajigwa, kuna kitu hapa aligusia issue nzima maboresho kwa makosa yaliyotokea kipindi cha kwanza, ikiwepo safu ya ushambuliaji, lakini pia kulikuwa kuna makosa tu timu sahihi wa matendo pia kwa changamoto, japo na saizi ni kama ona Yanga kama vile wameruhusu kushambuliwa sana. Hii issue hatutaki watu kujaji sana kama ni quality ya wachezaji. Ni kama ni issue ya kocha moja kwa moja na mguso. Ni muundo wa uchezaji ambao maybe unaonekana kuwa ni mgumu kwa kocha, ama aina wachezaji walionao hawaendani kwenye mbinu za kocha.
Kitu cha kwanza kabisa, Yanga hawako fit.
Hiyo ambacho tutobaini.
Yanga hawako fit. Na kinachosababisha tuone haya madhaifu mengi kimfumo ni kwa sababu fitness ya wachezaji iko chini. Namuelewa kocha, timu imetoka off season, wachezaji wengi walikuwa na congestion ya michezo. Kikosi chake cha kwanza wale wachezaji muhimu wengi walikuwa na michezo ya kimataifa. Anatoka pale anarudi, ana switch mfumo wa timu. Bad enough mpaka kikosi cha kwanza pia kina mabadiliko. Kwa anajikuta kwamba wachezaji kuintegrate imekuwa changamoto kwa sababu hawana issue ya fitness. Kwa hiyo labda siku zinavyozidi kwenda tunaweza tukashuhudia mabadiliko. Lakini tukija kwenye engo ya kusema kwamba kocha kuna sehemu kuna madhaifu, engo ya kwanza, na ukiitazama Young Africans kwa namna ambavyo wanafanya build up, timu inaonekana kwa kiasi fulani wachezaji wamepeana space kubwa sana. Yanga ambayo tumeifahamu kwa muda mrefu ni Yanga ambayo inacheza karibu karibu. Yani haimlazimu Mwenda kusogea mbali, mbali sana na mpira ili kumkuta labda kiungo ambaye ameshuka kusupport. Pacome akipata mpira anajikuta kwamba yuko kwenye sehemu ambayo ni rahisi yeye kukutana na mchezaji mwenzio akacoordinate kwa pasi mbili tatu akafunga. Lakini hiyo move nimeishuhudia mara moja tu kwenye game. Kuna attempt aliifanya Prince, Pacome alimwekea Dumbia, Dumbia akaweka kisigino kwa Prince, Prince akapiga, goalkeeper akafanya save. Inawezekana hiyo ndio move pekee ambayo ilihusisha wachezaji wa Yanga kuwa karibu karibu.
Ndio.
Lakini kwa matukio mengi wanacheza kwa kupeana space. Yawezekana kabisa ni delay kama nilivyozungumza kwenye fitness, delay ya wachezaji kufika kwenye matukio kwa haraka, kwa sababu kitu ninachokinotice kwa kocha, kocha anafoka sana. Meaning inawezekana kuna kitu ambacho wachezaji hawakitimizi. Na ukitazama kwa nini hawakitimizi because Yanga wako fit. Kwa hiyo labda baadaye msimu unavyozidi kuchanganya tunaweza tukaishuhudia Young Africans ambayo ina operate kwa namna ya tofauti, lakini so far
Lakini ratiba hairuhusu sana kutokana na mazingira. Saizi hapo ligi ya mabingwa, akirudi ni mechi za ligi ama aina wapinzani, ndio maana huna hofu kwamba anaweza wakarecover kwa wakati.
issue Issue tena sio ratiba.
Sio ratiba.
Issue ni sessions za mazoezi. Kwa sababu fitness haimaanishi pumzika.
Maanake hii
Yaani hapa uchovu ndio pumzika. Lakini fitness haimaanishi pumzika. Fitness inamaanisha train sana, rejesha utimamu wa mwili. Kwa hiyo
Nachotaka kumaanisha Wakanda ni kwamba muda hautoshi kwa kuwa mechi zao bado zipo karibu karibu. Sasa huo muda unatosha? Ndio maana yangu mimi naruhusu.
wapinzani wanaruhusu. Yaani fix ya Young Africans inaruhusu wao kukua huku wanaendelea kucheza. Kwa sababu kama game hii ya Wilete. Wilete ni mpinzani ambaye Young Africans leo yupo very average, lakini Yanga amecontrol game. Anamiliki mpira kwa kiasi kikubwa, anatengeneza nafasi nyingi. Kinachokosekana ni execution tu ya nafasi. Lakini Young Africans unaona yuko pale anacheza vizuri na Wilete haonekani kama anaweza akamchallenge Young Africans. Kuna attempt mbili tatu tu anazozifanya, lakini hawazifanyi kwa mfululizo. Kwa hiyo bado ukiangalia fixture inapokuja mbele yao ni fixture ya rafiki kwa Young Africans. Kwa hiyo kwangu kocha ana room ya kufanya improvement ya kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanakuwa timamu kwa ajili ya kucompete kwenye intensity ya juu, lakini at the same time kuna adjustment kadhaa ambazo anaweza akazifanya kwenye muundo wa timu, then baadaye timu ikacheza.
Okay, anyway, lakini kwa mwenendo sasa Nsajigwa tunavyoona mabadiliko baadhi ya wachezaji walioingia.
Yeah.
Kuna improvement, Max namuona ndani, Edmund John kama tulivyozungumzia.
No, that tusubiri kuona kwa sababu ameingia muda si mrefu. Yeah, lakini
Kwa dakika ambazo amecheza.
bado ni muda mfupi tangu ametoka kuingia, kwa nadhani tutaendelea kuwaona zaidi. Yeah.
Okay, game chache watu wanaamini hazipaswi kumpima kocha uwezo. Ni kweli? Kiufundi ukifuatilia alizocheza kuanzia Rwanda, Tamasha, Simba na hii ya leo. Maana ulizungumzia hapo kutokupata picha kamili.
Game chache inategemea na timu kwa sababu kuna timu ambayo unaenda unakuta msingi hamna kabisa, yani ndio unaanza kuanza upya. Hiyo kweli game chache ni ngumu kuona kitu cha muhimu. Lakini kuna timu ambayo unaenda unakuta msingi upo. Inawezekana pia wewe ukabadilisha baadhi ya vitu, lakini haitakupa kazi kubwa sana wewe kufanya vitu vingi vipya. Hiyo unaweza kuona game chache tu ukaanza kujua huyu mwalimu tunaweza kwenda nayo tusiende naye. Kwa mfano kama Yanga. Yanga wana msingi wa timu yao ambayo ipo vizuri tu. Kiasi kwamba hata kama singefanya usajili wa wachezaji wengi bado wangeweza kumove vizuri msimu huu. Na ndio maana hata lineup ya michezo hii miwili ya kiushindani imebase kwenye wachezaji wa msimu uliopita. Mfano mechi ya kwanza hakuna mchezaji mpya alianza.
Sasa kama msingi wa timu upo Nsajigwa, kwa nini mwalimu ana struggle sasa?
Msimu huu pia mechi hii ya pili pia mchezaji mpya alianza ni mmoja tu. Wote ni wale wa msimu uliopita. Maana yake base ipo kwa ni issue mwalimu kuendelea pale ambapo mwenzie aliishi.
Ambaye alikuwa dumu.
Kitu ambacho nakiona inawezekana nikaunga mkono hoja ya kwenda kuhusiana na fitness.
Ndio. Fitness level.
Ya, kwa sababu kama wachezaji wako fit maana yake ni ngumu sana wewe mwalimu kupata kile ambacho unakihitaji.
Lakini kuna mtu aliingia kwenye hayo mazingira. Yaani kesi hiyo hiyo. Lakini reaction yake hata wiki haikuisha.
Sidi. Force, lakini Sidi naye alichukua muda kidogo.
Of course, yani huo ndio tunaozungumzia tayari, yani alikuwa ashakutana na ratiba, yani fixture ipo karibu.
Yaani kweli, tangu amefika.
Mechi ya kwanza ilionyesha na utofauti. Na ile mechi ilikuwa na kelele, si mechi ya Mashujaa. Si Kome ni kaka golini.
Ya ile ya ligi ya kwanza siku ya Al Hilal.
Mechi ya kwanza asili ilikuwa Al Hilal akafungwa.
Al Hilal.
Si Ramovic kacheza ile game.
Ya, akafungwa.
Hilal akaenda na MC
Ya
Hivi CDA ndo aliingia group stage baada ya kufukuzwa nani
Alger.
pili tena ilikuwa ya kimataifa.
Gamondi kimataifa.
Ya MC Alger ambayo pia alipoteza.
Yes, MC Alger akapoteza.
Ya tatu ikawa Namungo.
No, ya kwanza ilikuwa ni MC Alger.
No, Al Hilal ndio alikuwa
Al Hilal.
Al Hilal.
Benjamin Mkapa, akaenda Algeria.
Yeah.
Hiyo si ndo Boka anacheza nani follow kwenye box.
No, hiyo ni ya mwisho kabisa TP huko mwishoni mwishoni huko.
Hiyo ya TP Mazembe.
Mazembe ile. Okay, Mechi ya ligi ndo ilikuwa ile ya Namungo ugenini.
Ya Namungo ambayo ishinda bao 2. Pale angalau ndo watu wanaanza kuona mwanga. Mpaka inafika kwenye issue ya Mashujaa, improvement ilianza kuonekana. Sasa ukijumlisha ni karibia game 4 mpaka 5.
Game 4 hadi 5.
Sasa huyu kwa mashindano ni game 2.
Game 2. Maana ngao ya jamii hii ni ya pili.
Hii ndo ya pili. Yes.
Lakini lazima tuone kuna mazingira fulani.
Of course judgment lazima ifanyike kwa sababu hata wapinzani ambao wanakutana nao ni tofauti na ambao wanakutana nao Sidi. Sidi amekuja tu muda mchache, ili Hilali huyu hapa, MC Alger huyu hapa. Walikuwa ni wapinzani wazito ambao kweli kweli wanakutest, lazima uone kitu. Kwa wapinzani kama namna hii ambao wanakutana nao bwana Roman ana kitu cha kufanya cha tofauti kabisa ambacho watu wawe na imani nao.
Roman Falls.
Inawezekana mashabiki Yanga wasiseme hadharani kwamba wana imani na kocha kwa sababu timu ipo na inashinda na hataki kuingia kwenye hiyo pressure, lakini mmoja mmoja hivyo nao pembeni wanakuwa na wasiwasi. Ni kama vile haoni kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ni wajibu wake kuweza kufanya kubadilisha jambo, kwa sababu inawezekana asidumu sana akaweza kafutwa kazi, kwa sababu ubaya wa Yanga ni kwamba wao kuna daraja ambalo wameitengeneza kuanzia kiuchezaji mpaka mwendelezo wa kupata matokeo.
Sasa.
Kwa hata kama wanashinda lakini haoni ile football ambayo wao wanaitaka, ni ngumu wewe kuweza kuvumilia. Hamdi Melody anafukuzwa baada ya ligi kuisha. Tangu msimu unaendelea kulikuwa na minong'ono bana, huyo Hamdi Yanga namna gani, Yanga namna gani, Yanga namna gani.
Mkataba wake si uliisha yule, alifukuzwa mkataba uliisha.
Of course hawakuwa tayari kuendelea naye. Licha kwamba walikuwa wanashinda, lakini minong'ono ilikuwa ni mingi pembeni kwamba zile ambavyo timu inacheza ni kama hawaelewi. Kwa hiyo ilikuwa issue.